Kama tunavyofahamu kuwa asilimia yetu kubwa wafanyabiashara au wajasiriamali huwa tunategemea sana kuagiza bidhaa katika masoko ya nje kwa ajili ya kuendeshea biashara yetu, na hususan asilimia kubwa ya wafanyabiashara tunategemea sana soko la China kwa sababu, na ndivyo ambavyo inafahamika, asilimia kubwa ya bidhaa ambazo tunazitumia hapa Tanzania tunazitumia katika matumizi yetu binafsi au ya hapa na pale, soko lake kubwa ni China. Kwa mfano, tunapozungumzia masuala ya magari, tunapozungumzia bidhaa mbalimbali zile nyingi sana tunachukulia au wafanyabiashara wengi wanaagiza kutokea China. Kwa hiyo zipo njia mbalimbali ambazo tunaweza tukaagiza bidhaa kutokea China. Kuna baadhi ya watu au wafanyabiashara ambao Mwenyezi Mungu amewajalia kidogo na kipato kikubwa, huenda wenyewe kwa ajili ya kwenda kukusanya mizigo yao China na kuja kufanyia biashara. Lakini pia kutokana na maendeleo ya sayansi na teknolojia hivi sasa, imekuwa ni rahisi kwetu sisi wajasiriamali au hata wafanyabiashara au mtu binafsi ambaye unahitaji kuagiza kitu kidogo tu, kupitia maendeleo haya ya sayansi na teknolojia, kupitia mitandao ya kijamii au kupitia website mbalimbali, unaweza ukafanya manunuzi ya bidhaa yoyote ile kutokea kokote pale, sio tu China. Kwa hiyo kwa sababu lengo letu ni kujifunza namna gani ambavyo tutaweza kuagiza bidhaa China, hivyo ungana nami katika darasa hili moja kwa moja nikuelekeze ni namna gani ambavyo utaweza kuagiza bidhaa kupitia website au kupitia mitandao. Kwa hiyo kwa kwanza nikufahamishe tu kuwa zipo website mbalimbali ambazo unaweza ukatumia kununulia bidhaa China. Kuna website inaitwa Taobao, kuna website inaitwa Made in China, kuna website ambayo wengi tunaifahamu inaitwa Kikuu, kuna website ambayo pia wengi tunaifahamu inaitwa Alibaba. Kwa hiyo kila app, kila website au kila mtandao una namna yake ambavyo una namna yake ya kimatumizi tofauti na mtandao mwingine. Kiufupi tu ni kwamba katika hii mitandao yote ambayo nimekutajia unaweza ukapata bidhaa, lakini kama nilivyokuambia zina utofauti mbalimbali. Utofauti wa kwanza ikiwa ni bidhaa. Kuna bidhaa ambayo unaweza ukaipata kwenye website fulani lakini ukaikosa kwenye website nyingine. Kwa hiyo huo ni utofauti wa kwanza wa website au wa hii mitandao ambayo tunatumia kununulia bidhaa China. Lakini utofauti wa pili ni utofauti wa bei. Unaweza ukapata bidhaa katika kila website lakini bei isiwe inafanana. Na maana bei utakayoipata kwenye website hii ni tofauti na bei ambayo utaipata kwenye website nyingine. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya pili au sehemu ambayo inaonyesha utofauti wa matumizi au utofauti uliopo kati ya hizi website ambazo zinatumika kwa ajili ya kununulia bidhaa China. Lakini utofauti wa tatu na utofauti wa mwisho ni kwamba utofauti wa kimatumizi uliopo kati ya website hizi zote tatu. Kuna baadhi ya website ni rahisi sana kuzitumia kwa sababu, kwa mfano labda tukiongelea pia masuala ya lugha, ni sehemu ambayo yanafanya website hizo kuwa rahisi kutumika, lakini hata ambavyo utaratibu wa kuweka oda, utaratibu wa kuagiza mzigo jinsi ulivyowekwa, ndivyo ambavyo unafanya website hizo kwa rahisi. Kwa hiyo kuna baadhi ya website ni ngumu kutumia na kuna baadhi ya website ni rahisi sana kutumia. Kwa hiyo hizo ndizo tofauti tatu ya website hizi ambazo zinatumika kwa ajili ya kuagizia bidhaa China. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe namna gani ambavyo umemasta au namna gani ambavyo utaweza umependelea kutumia app ipi au website ipi kwa ajili ya kununulia bidhaa China. Lakini kutokana na ubora wa kimatumizi au kutokana na uwepesi wa kimatumizi, katika darasa hili moja kwa moja tutaenda kujifunza ni namna gani ambavyo tutaweza kuagiza bidhaa zetu kutokea China kupitia website au kupitia app ya Alibaba. Kwa hiyo ungana nasi kupitia kwenye darasa letu kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hichi, ujifunze namna gani ambavyo utaweza kuweka oda, namna gani ambavyo utaweza kulipia na namna gani ambavyo utaweza kusafirisha mizigo kupitia kutoka China kuja hapa Tanzania, na hivyo vyote utavifanya kwa kutumia, tutajifunza kuvifanya kutumia simu zetu za mkononi. Kwa hiyo nikukumbushe kusubscribe katika channel yetu ili uwe wa kwanza kupatwa na matangazo na usiweze kupitwa na mada zetu zote. Kwa hiyo katika mada ya kwanza tutaenda kujifunza ni namna gani ya kutafuta bidhaa kupitia kutafuta bidhaa katika website hii ya Alibaba. Kwa hiyo karibu sana.